Hello viewers, I greet you all wherever you are according to the time of your location. How are you, my people? I miss you. I love you, my people, and I miss you very, very much. And I'm happy today because I am back. I'm sorry I was not around for a week. I was traveling to Dar es Salaam just to see a city. Hey, you know, I'm living at the bush. I'm living at the village. So I have decided to go to Dar es Salaam. I have decided to go to Dar es Salaam. Nenda kule. So that I can wash my eyes a bit. Now, as you can see, this is broiler. They have grown. They have grown, as you can see them. Yaani hawa wamezoea kulalalala ovyo ovyo, kwa hiyo lazima tuwachangamshe. Wakishashiba tu wanalalalala. Kwa hiyo lazima tuwachangamshe kama ambavyo mnawaona sasa wamemaliza mwezi, wamefunga mwezi. Sasa tumeanza kuwauza. Tumeanza kuwauza na tunauza mmoja 10,000. Tunawauza 10,000 mmoja. Mungu ni mwema. Mungu ameanza kutupatia wateja na wananunua. Na sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu wananunua na wanawafurahia. Mimi nilikuwa Dar es Salaam, nimeenda kutembea mara moja, kuangalia mji, kuosha macho, na nikamwacha bibi hapa anapambana nao. Kwa kweli amejitahidi sana, amewakuza na wako happy. Yaani tunawasumbua sumbua hivi ili muweze kuwaona. Wako happy kabisa. Kwa kweli dada amejitahidi sana. Amejitahidi sana. Kwa hiyo nampongeza kwa hiyo, na nimekuta tayari ameanza kuuza na vijipesa pesa kidogo tumevikuta. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunamshukuru dada kwa sababu ametusaidia sana. Kwa hivyo tunaendelea kuwauza. Jamani, hawa broiler wana mwezi mmoja kamili. Leo Jumatatu wanaanza wiki ya 5. Kwa hiyo unaweza kuona mpaka wakifika wiki 6 watakuwa wanaishia. Sasa kwa sababu ya mambo yameingiliana, kimsingi nitakiwa niwe nimewaingiza wengine. Ninapoanza kuuza hawa na wengine wanaanza kukuzwa. Sasa kwa sababu mambo yaliingiliana, nimechelewa kuweka oda, lakini nitajitahidi, nitajaribu kuona kama naweza nikaingiza bachi nyingine ili iweze kupokezana na hii, zisitulie sana. Naona. Sasa hawa safari sijawapeleka kwenye banda ambalo limetandikwa wavu kwa sababu niliona wanatembea kwa shida sana kwenye lile banda, kwenye wavu. Kwa hiyo nikaamua tu niwaache humu humu. Kwa hiyo hawa watauziwa humu humu, na wakiwa humu at least wanatembea vizuri. Unaweza kuona mivivu, yani inalalalala tu, haitaki hata kutembea kuchangamka changamka. Zunguka kule dada waje mbele. Kwa hiyo tumeamua watabaki humu humu tu mpaka tutakapomaliza kuwauza. Kwa hiyo ndo kama mnavyowaona broiler wako vizuri na tunawauza 10,000 10,000. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Sasa 10,000 mara 100 ni 1,000,000. Mtaji wangu mimi niliotumia ni shilingi 450,000.
Ya, 450,000 mpaka 550,000. Maximum ni 550,000. Sasa 550,000 imenizalia 1,000,000. 550,000 pamoja na chanjo chanjo zile nini na chakula ni 550,000. Nikiwauza hawa wote kwa 10,000 10,000 napata 1,000,000. Kwa hiyo faida hapo automatically ni 450,000. Kicheza cheza vibaya napata faida 500,000. Ya, sababu inategemea na chakula nimetumia kiasi gani mpaka wamefikia kuwa hatua hii. Kama ambavyo mnawaona wako vizuri sana. Nawashukuru sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Ninawapenda sana, ninawashukuru kwa kuendelea kusubscribe channel yangu, ninawashukuru kwa kuendelea kucomment, ninawashukuru kwa kuendelea kushare. Tuendelee kushare, kuwakaribisha wengine ili kwamba chaneli yetu iweze kukua, na ninawakaribisha kufuga broiler ambao ni kuku wa muda mfupi. Kwa wale ambao wanaona hawawezi kufuga kwa kipindi kirefu na kulingana na mtaji, na kukaribisheni kufuga broiler kwa muda mfupi na unapata faida endapo ukiwa makini, ukiamua mwenyewe kuwa smart, unaweza kabisa. Mimi hawa wana mwezi mmoja na I'm telling you I'm going to collect 1M through these chickens. Kwa hiyo karibuni sana, nawapenda sana jamani, tuendelee kusubscribe, tuendelee kusubscribe, tuendelee kushare, tuendelee kukaribisha wengine. Nimerudi sasa, nilikuwa nawaonyesha watu mji. Unajua kuna wengine sisi hatujawahi kufika Dar, eh? Kwa hiyo ndo tumefika, kwa hiyo lazima tuwaonyeshe na wenzetu wengine ambao hawajawahi kufika Dar wauone mji ulivyo. Kwa hiyo msikasirike, tuna share experience mbalimbali za maisha katika chaneli yetu. Kwa hiyo usikasirike. Na sasa nimerudi, tunaendelea. Fuga broiler kwa faida ya mapema, fuga broiler kwa faida kwa mtaji wa mapema, fuga broiler kwa faida yako na mtaji unaoeleweka. Nawashukuru sana, asanteni sana, ninawapenda. Mungu awatunze kwa ajili yangu. Tuendelee kusubscribe, tuendelee kushare, tukaribishe na wengine. I love you my people.